Siwezi kumlaumu Karim Mandonga kwa lolote ambayo itatokea, ila tunamwombea heri aendelee kuwepo, aendelee kucheza ngumi kwa sababu ni moja kati ya mabondia ambao walikuja kutengeneza promotion kubwa sana kwenye masumbwi, kitu ambacho kimeweza kupelekea watu kufuatilia sana mchezo wa masumbwi hata kama sio wapenzi wa masumbwi, kutokana na namna ambavyo amekuwa na uwezo wa kuweza kuyazungumzia mapambano, vitisho ambavyo amekuwa akivitoa dhidi ya mpinzani, namna ambavyo amekuwa kujitengenezea ni namna gani ya bondia ambaye anaweza kufanya makubwa kwenye pambano. Kwa hiyo iliweza kuwakaribisha watu wengi ambao pia hawafuatiliagi sana mchezo wa ngumi na sio wapenzi, wakaanza kufuatilia. Lakini pia shukrani kubwa pia zimwendee promoter Meja Semunyo kwa kuweza kutuletea Karim Mandonga, kwa sababu alikuwa ni bondia lakini alikuwa chini zaidi ya kuwa afahamiki. Kwa hiyo kwenye namna ambavyo aliweza kumpa nafasi kwenye mapambano ya nyuma yale mkoani Morogoro, ndiyo aliweza kumtambulisha upya Karim Mandonga, ingawa kwenye tasnia ya masumbwi yupo muda mrefu, lakini kwenye kumpa nafasi ya kwenye promotion kubwa ambayo aliifanyaga kipindi kile, mpaka hata kanajuaga kabisa katika ile pambano ndio main card, lakini hakuwa main card, ilikuwa ni pambano la utangulizi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameweza kuheshimisha sana mchezo wa masumbwi. Hapo nyuma kidogo ilikuwa nguvu ya hamasa ilipungua sana, hasa kwa mabondia kutokea ndani. Mapambano ambayo kwa kidogo yanazungumzwa ni mapambano utamwona labda Mfaume anapigana bondia kutoka nje, utamwona labda Ibrahim Kasa anapigana bondia kutoka nje, Hassan Mwakinyo akipigana bondia kutoka nje, kidogo kwa kuna hiyo promotion kubwa, lakini yeye ndo amekuja kutengeneza mazingira ya mabondia wa ndani kupata ile heshima na kuweza kufahamika na kuweza kuchukuliwa zaidi kwenye ukubwa.
Kuheshimika.
Kwa hiyo tunamheshimu kwenye hivyo. I think Mada Maugo ni bondia mkubwa kuliko Karim Mandonga kwenye tasnia ya masumbwi ya Tanzania, makubwa kuliko Karim Mandonga.
And by the way amekuwa na mafanikio makubwa.
Na hata kama ungekutana kipindi ambacho Karim Mandonga yuko fiti na yuko fiti zaidi na Mada Maugo yuko fiti zaidi, ilikuwa ni ngumu sana kwa Karim Mandonga kuweza kutoboa.
Mada Maugo.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu.
Du, kweli?
Mada Maugo alibondia, yani sasa hivi Mada Maugo anapigana na Karim Mandonga ni bondia ambaye kidogo tayari ngumi zimeanza kumtupa mkono, lakini hata ile fitness yake sasa hivi pia na Karim Mandonga ni vitu viwili tofauti.
Umri umesonga.
Kwa hiyo hata kipindi cha nyuma ilikuwa ni kwa Mandonga angeshinda. So watu sisi wadau wa masumbwi ndo tungeweza kujiuliza Mada Maugo amepigwa vipi na Karim Mandonga ambaye anaonekana hayuko fiti zaidi.
Mi
Dimbani. Dimbani.